Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Rabbi zidna ilman wa faqihna fi ddin, amin ya rabbi. Hii ni majlis fiqhi, na majlis fiqhi, maana ya fiqhi ni ufahamu, ufahamu wa wanavyuoni. Na majlis kama hii ni ya kutaja rai na rai nyingine ili upate kufahamu na upate kujua. Leo insha Allah tutazungumzia masala ya zakatul fitri, mwanzo wa kutoa zakatul fitri. Yani ni upi mwanzo wa kutoa zakatul fitri, ama wakati gani umewajibika kutoa zakatul fitri? Swali kama hili twawauliza wanavyuoni ambao kwamba ni wenye kutambulika, na kama tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua, waulizeni ahlul ilmi, ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamujui. Kwa hivyo na sisi twawauliza ahlul ilm, twakuta rai ziliyoko ni rai nne ambao kwamba wametofautiana katika masala ya wakati ni lini unawajibika kutoa zakatul fitri. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Dhahiri na kauli ya Shafi'i. Wao wasema wakati ama mwanzo wa kutoa zakatul fitri ambao unawajibika kutoa zakatul fitri inda ghurubi shamsi fi akhir yaumi min shahri Ramadhan. Wasema mwanzo wa kutoa zakatul fitri ama wakati unawajibika kuanza kutoa zakatul fitri ni ule wakati kunapokutwa jua siku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, yani baada adhani al-maghrib, siku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, hapo ndio tunawajibika kutoa zakatul fitri. Ukitoa zakatul fitri kabla ya adhani al-maghrib, wao wasema hiyo sio zakatul fitri, bado hujatoa zakatul fitri. Lakini zakatul fitri ni utoe baada ya adhani al-maghrib, siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Na hata yule atakayekufa kabla ya adhani al-maghrib, siku ya mwisho ya Ramadhani, huyo hakuwajibika kutoa zakatul fitri. Lakini yule atakayekufa baada al-maghrib, siku ya mwisho ya Ramadhani, huyo amewajibika kutoa zakatul fitri. Kwa hivyo rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Dhahiri na kauli ya Imamu kutoka ya Shafi'i ambayo kwamba inaosema ni baada ya adhani al-maghrib. Rai ya pili ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Wao Jamhurul Fuqaha wao wasema kwamba mwanzo wa kutoa afwan, chuo, baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imam Malik na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imam Shafi'i na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imam Malik. Hii rai ya pili. Baadhi ya kutoka vyuo hivi vitatu wao wasema kwamba zakatul fitri waweza kutoa kabla ya siku mbili ya yaumul Eid, yani waweza ukatoa in advance kabla ya siku mbili. Hawa wa kwanza wao wasema kwamba mwanzo wa kutoa zakatul fitri ni utoe baada ya adhani ya magharibi siku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Na hawa wa mwanzo dalili yao wasema sisi dalili yetu ni ile hadithi ambayo kwamba rawahu Abu Daud an Ibn Abbas, asema kwamba Mtume anasema zakatul fitri tuhratu liswaim. Mtume anasema zakatul fitri, kutoa zakatul fitri tuhratu liswaim ni utwahara kwa yule mwenye kufunga, yani inamtwahirisha yule mwenye kufunga. Kwa hivyo wakati gani mtu anaitwa mwenye kufunga, yani swaim? Ni ule wakati atakapokamilisha siku 30 ama siku 29. Kwa hivyo wao wasema hiyo ndiyo dalili yetu. Kwa hivyo baada ghurubi shamsi, siku ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, huo ndio mwanzo mtu anawajibika kutoa zakatul fitri. Rai ya pili wao wasema, hawa wanaosema kabla ya siku mbili unaweza ukatoa zakatul fitri, wao wasema sisi dalili yetu ni akili, tumetumia akili kwamba siku mtu ile kabla ya siku moja ya Idi ambayo kesho wajua ni Idi, ni mtu huwa uko busy, wataka kuangalia nguo za watoto, wataka kuangalia chakula. Kwa hivyo akitoa kabla ni ubora zaidi. Kwa hivyo wao wasema sisi tumetumia ni logic tumetumia. Kwa hivyo kabla ya siku mbili waweza ukatoa zakatul fitri.
Walosema hivyo ni kina nani? Ni baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik, na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Shafi'i, na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo hii ni rai ya pili. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa. Baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Abu Hanifa wao wasema waweza ukatoa zakatul fitri mwanzo wa Ramadhani, yani Ramadhani ya kwanza ile ukatoa kabisa zakatul fitri yako ya yaumul Eid. Na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Abu Hanifa wasema hata kwa mwaka, kabla ya mwaka, in advance, ukatoa kabla ya mwaka waweza ukatoa zakatul fitri. Na hawa dalili yao wametukua qiyas ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitukua zakatul mal kutoka kwa ammi yake Abbasi in advance. Yani ammi yake Abbasi alitoa zakatul mali in advance kumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya mwaka, yani kwa mwaka, yani zaka ya mwaka ujao yeye akatoa mwaka huu. Kwa hivyo wasema basi hata zakatul fitri waweza wakatoa kabla ya mwaka. Hizi ni rai kutoka kwa wanavyuoni wetu wenye kubalika, na hii ni lile jawabu la kwamba ni wakati gani unawajibika kutoa zakatul fitri ama mwanzo wa kutoa zakatul fitri. Sasa tunataka kujua mwisho wa kutoa zakatul fitri ni lini. Rai tatu nazo kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema mwisho wa kutoa zakatul fitri ni ile siku ya Idi, yaumul Idi. Hiyo ndio mwisho wa kutoa zakatul fitri. Na yaumul Idi ni kuanzia, ni mwisho wake ni ile siku ya Idi baada al-maghrib, huwa ndio mwisho wa siku ya Idi. Kwa hivyo ile siku yote ya Idi, yaumul Idi, siku ambayo kwamba ni ya Idi, wewe wafaa kutoa zakatul fitri, na mwisho wake ni mwisho wa ile yaumul Idi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, dalili yao ni ile hadithi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi hiyo, ighnuhum ani suali hadha al-yawm. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ighnuhum ani sual hadha al-yawm, yani washajisheni, yani watoshelezesheni hawa wenye kuomba, yani maskini mafukara, kutokana na kule kuomba hii siku ya leo ambayo ni siku ya Idi, ambao kuwatosheleza wao na kule kuomba kwao ama kuwafanya kwamba wasiombe siku kama ile ni kwa kutoa ile zakatul fitri kuwapatia wale maskini. Kwa hivyo hiyo wasema ni dalili yetu kwamba siku ile yote ya Idi ni siku ambayo kwamba waweza ukatoa zakatul fitri. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri na baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Shafi'i. Wao wasema mwisho wa kutoa zakatul fitri ni baada ya swala ya yaumul Eid. Imamu anapopiga assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, huo ndio mwisho wa kutoa zakatul fitri. Ikiwa hukutoa kabla ya hapo, hiyo siyo zakatul fitri. Na dalili yao ni ile hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Abu Daud an Ibn Abbas asema, ambayo tulioitaja kabla hatukuikamilisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man addaha qabla salat fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salat fahiya sadaqatu min sadaqati. Yule mwenye kutoa zakatul fitri kabla ya swala ya Idi, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa, na yule mwenye kutoa baada ya salatul Idi, hiyo ni sadaqa mina sadaqati, ni sadaka kama katika sadaka nyingine. Kwa hivyo rai ya pili wao wasema, ambao ni rai ya dhahiri na rai ya chuo kutoka na baadhi ya wanavyuoni kutoka chuo cha Imamu Shafi, wao wasema mwisho ni baada ya swala ya Idi. Na rai ya tatu ni rai kutoka chuo cha Abu Hanifa, wao wasema la, hata msio na wasiwasi, mwisho wa zakatul fitri ni wakati wowote, maadamu uko hai, basi wakati wowote waweza ukatoa zakatul fitri. Hizi unazozisikia ni rai za wanavyuoni, na hizi unazosikia hakuna alosema maneno kama haya isipokuwa ni ahlul ilmi.
Wote hawa waliowasikia ni ahlul ilm, na wewe una haki kufuata rai yoyote kama katika hizo. Wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.